Mmoja kati ya watu ambao huwa wanapitia changamoto kubwa sana katika ndoa zao ni wachungaji, wainjilisti, wahubiri, wazee wa kanisa na wanaume wengine ambao wamezama sana katika imani. Hili swala unaweza usiamini, lakini ni ukweli mchungu ambao huwa hausemwi kwenye jamii. Najua utashtuka sana kuona kwenye listi hii kuna wachungaji, lakini nakuhakikishia wachungaji ni watu ambao wanapitia mambo makubwa sana katika ndoa zao. Ni vile tu hawawezi kuvunja hizo ndoa kwa sababu ya imani, na pia ni kwa sababu ni watu wenye muonekano fulani katika jamii. Kwa hiyo anaona mimi nikivunja ndoa kama mchungaji watu watanichukulieje? Ila nakwambia ukweli, wanapitia changamoto kubwa sana katika ndoa zao. Wewe kama mtu usiyeamini, ukiwaangalia wachungaji unaweza ukasema afadhali yao wenzetu, pengine wamebahatika, pengine hakuna usaliti, pengine hakuna nini. Kaka yangu, haiko hivyo. Wachungaji wanasalitiwa sana na wake zao, tena wake zao wanasaliti na waumini. Mchungaji akisafiri akienda kwenye kongamano sehemu fulani, na mke naye anasafiri kwenda kulala kwenye nyumba ya mshirika fulani, kwenye nyumba ya kijana fulani. Huwezi kuamini hivi vitu, lakini mimi nakwambia wachungaji walio wengi wanapitia changamoto kubwa sana kwenye maisha ya ndoa. Ni vile hawawezi wakasema, kwa sababu hata wao wanategemewa. Mtu anafikiri akienda kwa mchungaji kuelezea changamoto yake atapata msaada, lakini naomba nikwambie hata mchungaji na yeye kuna wakati anahitaji msaada kwa mtu mwingine. Na katika watu ambao wanavumilia mateso makali sana katika ndoa ni wachungaji. Niamini mimi, na nina sababu kubwa sana za kukwambia kwamba wachungaji wanateseka sana na wanashindwa kujitoa kwenye hizo ndoa kwa sababu ya imani na mionekano katika jamii. Ameshakuwa mchungaji, sasa atafanyeje? Kuna wachungaji wanaumia, wake zao wanawasaliti. Mke wake anamsaliti na kijana anayepiga kinanda pale kanisani. Mke wake anamsaliti na kiongozi anayetoa matangazo pale kanisani. Mke wake anamsaliti na mwenyekiti wa kwaya pale kanisani. Vizuri kabisa, wachungaji wanasalitiwa. Mtu ni mwinjilisti kabisa, Ni mtu ambaye ana hadhi fulani kanisani, anaonekana ni mtu fulani ambaye ana heshima zake na nini, lakini huwezi kuamini ndani ya nyumba yake anadharaulika. Mchungaji wako unamheshimu, unamheshimu mpaka unamheshimu tena, lakini pale alipo hana amani. Ndio unaona mchungaji amekuja Jumapili anahubiri, unashindwa kuelewa kwa nini mchungaji anashikilia sana. Wanawake, heshimuni waume zenu. Kumbe anadai hiyo heshima kwa mke wake, hata yeye hapewi hiyo heshima. Unaweza ukakuta unamwona mchungaji amefika kanisani na mke wake, kumbe asubuhi huko nyumbani kulikuwa kuna mgogoro. Mchungaji amembembeleza sana mke wake mpaka mke kufika hilo eneo la tukio. Ndugu zangu, kuna wachungaji mpaka wanawalipa wake zao pasu pasu wanapokuja makanisani. Mke sasa hivi na mume wake wamekaa kama maadui, na mke sasa amemgeuza mume wake kwenye mtego kwamba yani wewe ukicheza hapa mimi naondoka na kuharibia sifa yako. Kwa hiyo hapa inatakiwa na mimi uwe unanilipa kwa hii kazi ninayoifanya. Siwezi kuja kwenye kanisa lako bure. Nawaambia ukweli, hivi vitu vikisikika watu huwa wanachukia, ila huu ni ukweli mchungu. Hata kama mtu uwe unaamini unafika wapi, unapitia pia changamoto za ndoa. Wachungaji walio wengi sana wanateseka, wapendwa, wanateseka ni vibaya mno. Kuna mchungaji ameoa mwanamke, mwanamke anapoolewa alijua wazi mume wangu ni mchungaji. Leo hii ameingia kwenye maisha ya mume wake, anataka kuishi vile anataka. Hajui kwamba mchungaji ni mtu mwenye hadhi kubwa katika jamii. Mwanamke hataki kuishi kama vile mwanaume wake anavyotaka. Wanawake, unapoolewa na mwanaume lazima utambue aina ya mwanaume unayeolewa naye na pia ana hadhi gani katika jamii. Kama ni mtu ambaye ana hadhi katika jamii, tafadhali sana inabidi upambane kumlindia hiyo hadhi yake katika jamii. Sio lazima awe mchungaji, sio lazima awe mwinjilisti, sio lazima awe mhubiri, sio lazima awe chochote, lakini tu namna ambavyo mume wako amejiweka katika jamii, endana naye, kwa sababu hiyo ni heshima yake mume wako. Kuna wake wa wachungaji sasa hivi, mtu ameolewa anavaa mavazi mafupi. Mke wa mchungaji, mchungaji anamwambia mke wangu, huwezi kuvaa hivi, unaniletea picha mbaya mimi kama mchungaji. Mwanamke hataki, anasema mimi usinipangie, kaa na uchungaji wako, mimi nataka nifanye maisha yangu. Wewe kama ni mtu wa uchungajini huko, kaa na uchungaji wako, mimi usinishirikishe kwenye hayo mambo. Kuna wanawake sasa hivi wanakunywa mpaka pombe, ni wake wa wachungaji vizuri kabisa, wanakunywa pombe, na wengine wanaenda mpaka klabu, wengine wanaenda mpaka baa. Mchungaji anapambana sana, mke wangu sasa huko ukionekana na washirika utaniharibia. Mke hataki kusikia. Kuna mchungaji hapa akialikwa sehemu fulani kwenda kuhubiri, huku nyumbani ameacha uhuru wa manyani, freedom, huku panya anatawala paka ameshaondoka. Mke ndio siku zake sasa za kupanga safari kwenda kwa waumini kutembea nao.
Mchungaji hana habari, mke ameshatembea na kijana yule, ameshatembea na kijana yule, kijana yule na kijana yule. Ndio waumini mpo kanisani, mnashangaa mchungaji anawaambia mimi nimemfukuza mwenyekiti wa kwaya, mnaulizana maswali, kumbe mchungaji aligundua ametembea na mke wake. Huyu mwenyekiti wa kwaya kamuibia mke. Mchungaji anafika mahali wanaingia kwenye migogoro na mzee wa kanisa, migogoro migogoro, mzee wa kanisa anamega kanisa, anaondoka zake, anamega waumini, anaenda kufungua kanisa lake. Kumbe chanzo cha migogoro kilikuwa ni mambo ya usaliti. Huyu mzee wa kanisa alitembea na mke wa mchungaji. Ikafika mahali mchungaji akakasirika, katika hali ya kumfukuza kanisani ikaleta migogoro. Na huyo mzee wa kanisa ameondoka na waumini, kufika kule anawaaminisha waumini kwamba huyu mchungaji ni mtu mwenye tamaa, lakini kuna mambo mazito ambayo hayatajwi katika jamii. Walikuwa wanagombania masuala ya mahusiano. Wewe huwezi ukajua. Ila anawaambia ukweli. Jamani wachungaji, watumishi wa Mungu wanatia huruma sana kwa yale wanayoyapitia katika ndoa zao. Kuna watumishi wa Mungu hawaheshimiki katika nyumba zao, wanadharaulika, umuhimu wao hauna maana, hawana thamani kwenye familia zao. Kuna watumishi wa Mungu hawafuliwi hata nguo zao na wake zao, na wahakikishia. Ndio maana kwenye jamii kuna maswali fulani huwa mnajiuliza maswali yasiyo na majibu kwamba kwa nini mtoto wa mchungaji anakuwa na tabia za hovyo? Wengine wanakuwa na tabia za hovyo kwa sababu ya uhalisia wanaoushuhudia kwenye familia zao. Anajua kabisa baba akija pale anapohubiri madhabahuni ndiyo anahubiri, ndiyo anashusha Roho Mtakatifu, ndiyo anafanya nini, lakini nyumbani kule baba haheshimiki. Huyo kijana ameshaanza kuona kumbe kuwa mtu mwenye imani sana ni udhaifu. Mama anamtawala, baba ameshamkalia, amefika hapa. Mchungaji anajifulia nguo zake mwenyewe, mchungaji anajipigia pasi mwenyewe. Na kama ana watoto wakubwa, watoto ndo wanaomsaidia baba yao kufua nguo. Mama yao anawaambia mimi sina muda na hizo nguo za baba yenu. Kuna wachungaji sasa hivi wana struggle sana kuwabadilisha wake zao. Mke wangu, unapoolewa na mimi ulijua wazi mimi ni mchungaji. Kwa nini uvae mavazi haya? Kwa nini unapenda kukaa mazingira haya? Kwa nini unapenda kufanya vitu hivi? Unaniharibia mwenzako. Mwanamke hataki kuelewa. Mimi nataka nifanye maisha yangu. Mtoto wa mchungaji anaamua kuchagua maisha yake tofauti kwa sababu anaona baba amekuwa mjinga kwa sababu ya kuwa na imani. Watoto wa mchungaji wanaujua uhalisia mkubwa sana ambao watu wa kawaida hamuufahamu. Nyinyi mtaambizana tu, Mungu anamwaga kuwapa jaribu hawa wachungaji. Sio kweli. Watoto wale wanaanza kuishi maisha halisia kwa sababu anaona kabisa baba anahubiri kitu ambacho hata yeye hakiishi kwenye familia yake. Mchungaji anahubiri kwa uchungu, wanawake watiini waume zenu, kumbe amekosa, mke wake hampi utii huko nyumbani, mke wake sio mtiifu. Mchungaji anahubiri wanawake wapeni waume zenu haki zao, kumbe hata yeye ana miezi mitatu miezi minne ndani kumekauka, apewi haki yake. Mimi nawaambia ukweli, wachungaji wananyimwa haki zao pia vizuri kabisa. Mtu anaenda kuhubiri, ni mhubiri mkubwa, anaombea watu vizuri, lakini familia yake ina changamoto. Mke wake anamsaliti vizuri kabisa na vijana wasioeleweka. Na yeye anaamini kwamba labda ni Mungu ameamua kunipa jaribu. Imani jamani, imani, imani inawatesa baadhi ya watu. Mchungaji anaamini Mungu ameweka jaribu kwa mke wangu, inatakiwa nipambane na maombi kumbadilisha huyu mtu. Kumbe mke anamchora tu mume wake. Anakwambia wewe utaomba maombi mpaka uchanganyikiwe, mimi niko hivi hivi na maisha yangu. Wachungaji wengi sana wanakosa amani. Wachungaji wengi sana wanakosa raha. Wengi sana. Wanawake, ni kwa nini uende kwenye maisha ya mtu ukaanze kuishi kwenye utaratibu wako? Hiyo inatokana na nini? Wewe unafahamu kabisa nimeolewa na huyu hapa ni mchungaji, nimeolewa na huyu hapa ni mwinjilisti, nimeolewa na huyu hapa ni mhubiri. Kwa nini usiende kuishi kulingana na namna ambavyo mume wako yupo? Kwamba muonekano wake kwenye jamii unatakiwa kuwa wenye kuheshimika kuanzia yeye mpaka familia yake. Kwa nini usijiheshimu? Unajua mume wako ni mchungaji. Kwa nini unafanya vitu ambavyo vinamsababisha mchungaji aingie kwenye aibu wewe kama mke wake? Lazima ujue kwamba mume wako akiwa mchungaji mpaka familia yake yote watu wanaifuatilia kwa karibu. Kwa hiyo kama kuna dosari tu ataiona kwenye familia, tayari uaminifu kwa mchungaji yule unaanza kupungua. Watu wanasema hapana, huyu mtu hata familia yake tu haiko vizuri, mke wake hayuko vizuri. Pengine baba wa watu kweli ameitwa na Mungu, lakini anaanza kuonekana ni tapeli. Kulingana na wewe mke namna unavyojiweka, kwamba atatuhubiria nini kama mke wake anavaa mavazi yale? Atatuhubiria nini kama mke wake ni msaliti? Na kuna baadhi ya wanaume mimi huwa nawatazama tu, mnadanganyana. Oh, yani ukioa mwanamke mwenye hofu ya Mungu, kaka zangu, acheni hivi vitu. Acheni kabisa. Mimi huwa nawashangaa sana. Oa mwanamke mwenye hofu ya Mungu itakusaidia. Kaka zangu, Kuna mwanaume alikuja kugundua mke wake anamsaliti na wanaume watatu tofauti. Tena alikuwa akifanya hivyo akiwa mzee wa kanisa. Hivi unanielewa? Mwanamke ni mzee wa kanisa, lakini alikuwa anapanda pikipiki kwenda guest kutembea na wanaume tofauti tofauti. Alimsaliti na wanaume watatu tofauti tofauti. Mzee wa kanisa. Naomba niwaambie tu ukweli. Dhambi huwa inaletwa na mazoea. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ndio ni mtu wa ibada sana, ndio mke wako anasali sana, ndio mke wako ni wa madhabahuni sana, lakini inafika mahali anaizoea madhabahu. Anaanza kupata wanaume pale pale madhabahuni. Mke wako ni mzee wa kanisa, anatembea na kiongozi fulani. Na wakati mwingine mke wako ni mzee wa kanisa, anatembea pia na mchungaji. Haya mambo yapo. Yapo vizuri, tusifumbie macho, yapo. Wakati mwingine mke wako amepewa uongozi pale kanisani, kumbe kuna mtu anatoka naye mkubwa kwenye uongozi wa kanisa. Mke wako anatembea pia na mzee wa kanisa, ndio maana amepewa uongozi mkubwa pale kanisani. We unaamini mke wangu kwa kuwa ni wa madhabahuni, muda wote anashinda madhabahuni, hakuna changamoto yoyote. Sio kweli. Ndugu zangu, wachungaji wanapitia mengi sana. Aminini ninalowaambia. Kuna maisha ya kiroho na kuna maisha ya kimwili. Hili mimi nitaendelea kuwakumbusha siku zote. Na ndio maana watu huwa mnapenda mimi nizungumzie sana kiroho, lakini mimi huwa nawaambia ukweli. Mimi nitasimama hapa hapa. Kila mtu atajua ninachokifanya kina maana gani. Ila nawaambia watu waliozama sana kiimani wanateseka sana kwenye hizi ndoa. Hawawezi kujitoa, imani imewafunga. Lakini ndugu zangu, kuna maisha ya kimwili na kuna maisha ya kiroho. Sitaki kuingia sana huko, lakini naombeni mtumie akili zenu, mfungue macho, kuna vitu mvielewe. Mungu amekuita wewe kwenye kazi yake, pia akupe na jaribu la kweli na kurudisha nyuma kila siku kwenye kazi yako. No, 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 sio kweli. Wakati mwingine huyo mtu hajaletwa na Mungu kwenye maisha yako, ameletwa na adui. Huyo ni adui yako, ni vile hujafungua macho yako ukajua. Kaka yangu, mchungaji ambaye mke wako anavaa nguo fupi, mke wako anavaa mavazi yasiyofaa, huyo mke wako hajaletwa na Mungu kwenye maisha yako. Fungua macho yako uone. Mungu hajakupa hilo jaribu, hapana. Hicho ni kitu kilichokuja kuangusha huduma yako. Nyanyuka, angalia vizuri kwa makini. Ni kweli kiimani huruhusiwi kuacha mke, lakini nakwambia kuwa makini na kitu unachokikumbatia, ukiamini kwamba Mungu amenipa jaribu, labda nitapambana, nitafanya maombi, hili swala litakaa tofauti, hili swala litabadilika. Haitokuwa hivyo. Amini usiamini. Wakati mwingine hilo jaribu halijaletwa na Mungu. Hilo ni jaribu lililokuja kuangusha huduma yako, itaanguka. Na wewe unaamini kwamba Mungu ndo ameleta hili jaribu, sio kweli. Fungua macho yako uone kwa makini, tazama ili uelewe, uangalie kwa makini, tafakari, fikiria, hivi kweli Mungu ataniita mimi nifanye kazi yake na bado aniletee jaribu la kunirudisha nyuma kiimani kila siku? Mke wako ameshatembea na mpiga kinanda, mke wako ameshatembea na mpiga dramu, mke wako ameshatembea na kiongozi wa kwaya, mke wako ameshatembea na mzee wa kanisa, mke wako ameshatembea na mchungaji msaidizi, mke wako ameshatembea na kijana fulani kwenye kanisa. Unaamini Mungu amemleta, Mungu amekuletea jaribu, upambane nalo uendelee na maisha. Kaka yangu, narudia pale pale. Mchungaji, narudia pale pale. Kuna maisha ya kimwili na kuna maisha ya kiroho pia. Wakati mwingine ikatae dhambi. Sio kila kitu unatakiwa upambane nacho. Vingine achana navyo kabisa. Vingine elewa tu kwamba huyu sasa atakuwa ni adui yeye mwenyewe, permanent, amekuja mwenyewe. Amekuja physical mwenyewe, hata hajatumwa na Mungu. Amekuja tu kuangusha huduma yako. Imagine wewe ni mchungaji, unashindwa kufocus, kuongeza imani yako kila siku, viwango vya imani yako vipande, uko unapambana na mke wako kuhusu mavazi. Unapambana na mke wako kuhusu kwenda sehemu fulani. Ingelikuwa huyo mtu umeletewa na Mungu, basi angekuja akiwa na muonekano wa kuendana na wewe. Mungu alisema atakuletea mwanamke wa kufanana naye, atakuletea wa kufanana naye. Sasa huyo usiyefanana naye alikuletea Mungu kweli? Una uhakika? Ni kweli mnataka mmaanishe kwamba huyu Mungu anawapaga nyinyi kazi yake na bado awape na majaribu juu mkae mkipambana nayo kwenye maisha yenu ya kila siku? Hapana, mimi siamini. Ila kitu ninachokiamini ni kwamba kuna maisha ya kimwili na kuna maisha ya kiroho pia. Hata kama niko kiroho, haimaanishi kwamba nishindwe kuangalia maisha yangu nayopitia kimwili. Ni muhimu sana. Nje yangu nayo ni muhimu kuitazama. Ndio maana Mungu alitupatia mwili, akatupatia na roho pia. Ndio maana Mungu alitupatia ulimwengu unaoonekana na usioonekana pia. Kwamba lazima kila sehemu tu experience. Kwa hiyo mambo ya ulimwengu wa kiroho huwezi kutumia kusolve mambo ya ulimwengu wa kimwili. Hiyo kaa ukijua. Ndiyo wewe ni mtumishi wa Mungu, ila nakwambia ukweli. Kuna vitu hutoweza kuvisolve, Vitu vya kiroho hutoweza kuvisolve kimwili, wala vitu vya kimwili hutoweza kuvisolve kiroho. Kuna vitu inatakiwa uvisolve kama binadamu wa kawaida ukiwa umeweka mambo yako ya kiroho pembeni. Kwa sababu wakati mwingine hicho unachosema Mungu amenipa jaribu, kumbe ni jaribu la kuja kuangusha huduma yako. Mwanamke, umeolewa na mtu amekwambia wewe ni mchungaji, una sababu gani za kwenda kuwa kinyume na yeye kama wewe sio adui wa huduma yake? Una sababu gani za kwenda kuanza kuishi kwenye utaratibu unaojisikia wewe? Unajua kabisa huyu mtu ana high profile, watu wanamtazama kwa namna fulani, lakini unataka uishi naye the way unajisikia wewe. Unamshusha baba wa watu, unaharibu huduma yake. Tafadhali olewa na mtu ambaye unaona utaweza kuendana naye. Huyu mimi nikiolewa naye nitaweza kwenda kama yeye alivyo. Nimeolewa na mchungaji, natakiwa nikae kama mke wa mchungaji. Nimeolewa kama mke wa mwinjilisti, natakiwa nikae kama mke wa mwinjilisti. Nimeolewa kama mke wa mhubiri, natakiwa nikae kama mke wa mhubiri. Hilo inatakiwa ulifuate. Kwa nini uje kwenye maisha ya mwanaume uanze kumpa vikwazo vya kiimani, uanze kushusha imani yake, uanze kumuingiza kwenye majaribu? Anapambana na maisha magumu. Kuna wachungaji inafika kipindi na wao wanaanguka katika dhambi ya uzinifu. Ana mke ambaye ndani ya nyumba hampi haki yake. Kuna wachungaji miezi 6 inapita, mwaka unapita, hapewi haki yake na mke wake. Mke yuko bize anagawa huku kijana huyu, kijana huyu, kijana huyu, na ni mke wa mchungaji. Wakati mwingine hizi hadhi tulizonazo kwenye jamii zinasababisha watu tunateketea, tunakufa kwenye shida. Wakati mwingine jiangalia hata wewe, ni kweli Mungu ameniruhusu mimi niteketee katika huduma yake? Kweli Mungu aliniletea mimi huduma yake kama jaribu? Mungu atakupa yule wa kufanana naye. Je, huyu aliyenipa nimefanana naye? Je, huyu ameletwa na Mungu? Tafakari, waza. Mtu unaona mmeshindwa kuendana, eti mimi ni mchungaji, sasa nitafanya nini? Hapana kaka yangu, hata kama wewe ni mchungaji, unapoona mimi adui amenivaa, amekuja moja kwa moja physical, amenitokea, mng'oe huyo adui. Ukicheza cheza hapo, huduma yako itaanguka. Kuna wachungaji wameingia kwenye uzinifu. Ni mchungaji, ana hadhi kubwa katika jamii. Kuna sehemu huwa anaenda uchochoroni kwa mwanamke na baadhi ya waumini wameshaanza kujua. Huduma yako inaanza kuanguka kaka, kwa sababu unanyimwa haki yako ndani ya nyumba. Kwa hiyo inabidi uwe na mwanamke wa nje. Wewe kama mchungaji, picha yako kwa watu inaharibika. Utawahubiria nini watu kama hata wewe unafanya uzinifu? Na unajua mimi sio kama nafanya uzinifu kwa sababu ni mzinifu, mimi nanyimwa haki yangu katika nyumba yangu. Ukiwa mchungaji haimaanishi hautopitia changamoto. Hilo kaka zangu naomba mlikubali tu. Mlikubali tu. Ukiwa mwinjilisti, ukiwa mhubiri, ukiwa mwanaume uliyezama kiroho, haimaanishi kwamba wewe hutopitia changamoto. Haimaanishi kwamba wewe hutoruhusiwa kuzikimbia baadhi ya changamoto. Baadhi ya changamoto unaruhusiwa kuzikimbia, kuachana nazo. Mwambie Mungu, naona huyu mtu uliyenipa anarudisha huduma yangu nyuma, naomba nimuache, sitoweza kuendelea naye kwenye huduma hii. Mungu atakuletea mtu atakaye kusapoti katika huduma yako, mtu mtakaye kuwa mnatembea, mnazungumza lugha moja, anajua mume wangu ni mtu gani kwenye jamii, ana hadhi gani kwenye jamii. Lakini huyu asiyejua hajaletwa na Mungu. Kaka yangu, fungua macho yako utazame. Ukiwa mchungaji sio sababu ya kuvumilia maovu. Usikae na mtu mwovu kwenye maisha yako ukafikiri utapambana kwa maombi. Sio kila kitu utapambana kwa maombi kaka yangu, vingine natakiwa upambane kimwili. Ukishaona hiki siwezi kukibeba, kiepuke kaka yangu, hutoweza kupambana kila kitu. Hutoweza kupambania kila kitu. Kitu cha kiroho huwezi kukipambania kimwili, na kitu cha kimwili huwezi kukipambania kiroho. Na ndio maana wakati mwingine hata wewe ukiumwa, pamoja na kwamba wewe ni mchungaji, hufanyi maombi tu, unakunywa na dawa pia. Hiyo tuwe wa kweli. Unaenda na hospitali pia, unapima afya yako pia. Kwa sababu unatambua kuna vitu vingine natakiwa nivishughulikie kimwili. Kinachokufanya wewe unashindwa kushughulikia hilo tatizo unalolipitia kwenye ndoa yako kimwili ni tatizo gani? Maandiko yamesema mvumiliane kwenye shida na raha, lakini haijamaanisha kwamba ukiwa na mwanamke kahaba uendelee kukaa naye kwenye maisha yako. Sio kweli. Hiyo unakuwa umeamua tu mwenyewe kuifanya kwenye maisha yako, lakini huyo mtu hajatumwa na Mungu. Na kuhakikishia kaka yangu, fungua macho yako na uone. Najua watumishi wa Mungu mlio wengi mnaweza kukasirishwa na maneno haya, lakini mimi nawaambia fungueni macho mtazame. Hawa wanawake wanawasumbua kwenye maisha yenu hawajaletwa na Mungu kaka zangu. Mungu Alisema atakupa wa kufanana naye, atakupa mtu ambaye atakusapoti kwenye huduma yako, sio huyo ambaye amekuja kuangusha huduma yako. Huyo ni adui amekuja kwako in physical way, na wewe unaona umeng'ang'ania. Wachungaji, naomba niishie hapa nisiongee sana. Najua huwa hampendi kuguswa, lakini huu ukweli baadhi unawahusu sana na utawasaidia.